Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga tayari wana uhakika wa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu, huku pia wakifahamu kwamba msimu ambao unafuata watakwenda kucheza michezo ya kimataifa. Sasa hili kwenda kunufaika zaidi huko ni lazima uwe na wachezaji wenye ubora mkubwa, ni lazima uwe na wachezaji ambao wenye mvuto, ni lazima uwe na wachezaji ambao wanajua ni nini ambacho wanakifanya. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga tayari imeweka wazi baadhi ya wachezaji wa kigeni ambao wataondolewa kunako klabu hiyo kwa msimu ambao unafuata. Lakini pia kwenye orodha hii nitakutajia wachezaji wawili ambao tayari kuna ofa wamepata klabu ya Yanga ambazo ni kubwa kweli kweli, ambao ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza na ni wachezaji wa kigeni, huku mashabiki wakiwa wahitaji wachezaji hawa kuondoka ndani ya klabu hiyo. Lakini hapa nitakutajia orodha rasmi ya wachezaji wa kigeni ambao wataondoka mwisho wa msimu huu. Yacouba Songne, winga huyu kutoka huko nchini Burkina Faso. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Yacouba Songne ataondolewa kwa mkopo kunako klabu hiyo licha ya kuongezewa mkataba wa miaka miwili kutokana na majeraha yake ya muda mrefu. Hivyo kwa upande wa Yanga wameona hawatanufaika naye, hivyo atapelekwa kunako klabu nyingineyo kwa mkopo ili aweze kujifua zaidi. Saido Ntibazonkiza tunafahamu ndani ya klabu ya Yanga wameachana naye na waliweka barua tarehe 30 Mei kwamba wameachana naye, hivyo ni moja ya mchezaji ambaye yupo tayari kwenye orodha kwa sababu huyu ni wa kwanza ambaye tayari ameondoka zake. Chico Ushindi, mchezaji ambaye alichukuliwa kwa mkopo kunako klabu ya Mazembe, hajaweza kuonyesha hata 30% ya kile ambacho mashabiki wa Yanga walikuwa wanakitarajia kwa upande wake. Ameshindwa kuonyesha kile ambacho coach Mohamed Nabi alikuwa anakitarajia. Hivyo tayari klabu ya Yanga imeeleza kwamba haitoweza kumpa mkataba mchezaji huyo, kwani kiwango chake ni cha kawaida na hajaweza kuprove kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Hivyo wamewapa taarifa TP Mazembe kwamba mchezaji huyo atarejea kwao. Heritier Makambo ataondoka kunako klabu ya Yanga mwisho wa msimu huu baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia, hata coach, lakini pia hata yeye mwenyewe alikuwa anaona kabisa kwamba anakuja ndani ya Yanga, Yanga ambayo amefanya mambo makubwa kipindi anaondoka, mabao 17 ya ligi, lakini hajaweza kuonyesha hata asilimia 12, 10 kwa upande wake, hivyo ataondoka. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji hapa ambao klabu ya Yanga inaeleza kwamba wamepata ofa na ofa hii wanaendelea kuzisikiliza. Fiston Kalala Mayele, mabao 14 msimu huu, tayari klabu ya RS Berkane kupitia kocha Ibenge wametuma ofa kunako klabu ya Yanga ya kumhitaji Fiston Kalala Mayele. Kiasi ambacho wamekitoa ni kikubwa kweli kweli, hivyo Yanga wanafikiria ni namna gani waweze kumbakisha mshambuliaji huyo ama la. Lakini pia Khalid Aucho naye pia amepata ofa, lakini pia yeye mwenyewe ameeleza kwamba anataka kusalia ndani ya klabu ya Yanga, lakini amewapa Yanga masharti magumu ya kutaka kuongezewa mshahara mkubwa zaidi. Kwa hiyo na hayo ndiyo ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Yanga. Nimekutajia hapa Yacouba Songne, Saido Ntibazonkiza, Chico Ushindi, Heritier Makambo. Hawa ni wachezaji ambao wataondoka mwisho wa msimu huu. Upande wa Saido tunajua tayari. Lakini pia wachezaji ambao ofa zimetolewa ni Khalid Aucho pamoja na Fiston Kalala Mayele. Sasa je, Yanga wanakwenda kimataifa? Mayele ni kiwa timu, Khalid Aucho kiwa timu. Je, wakisepa hawa wataweza kufanya vizuri huko? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.